Hmm? Kumbe nipo na Mwarabu hapo.
Aiwa, so namshukuru Mungu ni kwamba ni ndoto zangu pia.
Mm.
Ya, ndoto zangu sana kuja kuwa mtangazaji wa soka
Mm.
mkubwa, ingawa ni kwa lugha tofauti tofauti, so hiyo Kiswahili, Kiarabu tunaenda tu yani.
Mm. Hizo lugha ulizijifunzia wapi?
Ana hilo swali kizuri umeniuliza, maana kuna baadhi ya comment nilikuwa nikutana nasema huyu ana edit sauti bana, huyu ana mbona mdomo na sauti vinapishana?
Ah.
Maana kuna mtu unaweza kuwa una edit unajikuta mdomo unatangulia kutamka kabla ya sauti na aiwa.
Mm. Mm. Mm.
So wanaigiza labda nini, bali ni lugha nimesomea miaka 6 na vyeti ninavyo.
Ah, umesoma lugha kwa miaka 6.
Language ya nimesomea, lakini pia nimesoma masomo ya Arabic, nimeishia form 6 advance.
Okay.
Ya
Ulikuwa unasomea wapi?
nimeanza O level ya nini ya Arabic nimepigia Mwanza.
Mm.
Ya, nikaa nimehamishiwa Arusha, lakini pia nikaa nimerudi Mwanza pia nikamalizia na advance pale pale.
Mm.
Aiwa, chuo moja inaitwa Islamia iko Mwanza pale Buzuruga kwa juu wenyeji wa Mwanza.
Ukishamaliza kuzungumza utaongea na kameramani. Yaani yule amekuja juzi tu kutoka Mwanza. Ni wa huko huko huyo.
Okay.
Mhm.
Bala, kwa hiyo na niko mle mle na piga piga hivyo napambana kidogo, ndio hivyo.
Mm.
Nahangaika naangalia namna gani naweza nikapata nafasi ya kuweza kuwa na masuala ya michezo nini nini na imani inshallah.
Kwa hiyo na lugha ngapi unazozijua? Ambazo yani hizo yani unaweza kuzungumza kama unakunywa maji pia.
Kikubwa ni hizi Kiingereza naongea ni kawaida tu, lakini yani ni lugha ambayo sijazama, ni kile cha mtaani haya, lakini lugha ambayo nimekita kabisa, najua kabisa ni unipotezi na uhakika kwa sababu nimesomea muda mrefu Kiarabu, na najua kwamba Kiarabu pia kimetofautiana.
Kiingereza kawaida. Okay. Mm. Mm.
Ni lugha ya Kiarabu lakini na sekta kama mbili au tatu, yani kuna Kiarabu kama Kiarabu fasaha, lakini kuna Kiarabu kama Kiarabu cha kinaitwa amia cha mtaani.
Mhm.
Mfano nikisema Kiswahili, ukiongea mtu wa Dar es Salaam akiongea na mtu wa Arusha, ushasikia Arusha unavyoongea ile sauti ni Kiswahili, lakini wewe usimuelewe kwa namna maneno anavyoongea Arusha.
Mhm. Mm. Mm.
Saa ni yani unaweza kujikuta kwamba ni kama lugha mbili tofauti ingawa ni lugha moja.
Mm.
Ya. Kwa hiyo Kiarabu cha namna hiyo. Kwa hiyo Kiarabu kimegawanyika sehemu kuu kama nne hivi au tatu.
Mm.
Na zote nimepiga.
Kwa hiyo na zote unakaa unafundishwa au zingine unajifunza tu mtaani huko kama ambavyo unasema ni lugha ya mtaani.
Kiarabu cha mtu wa unakaa unasoma. Kiarabu cha Omani, yani sio lugha ya mtaani, kinaitwa fasaha na amia.
Unasomeshwa lugha ya mtaani. Mm.
Yani ni sekta mbili, zote ni lugha. Yani fasaha ni Kiarabu kile fasaha, yani ukiongea kama ni kile kitu unaongea Kiswahili, mfano kama Kiswahili, Kiswahili fasaha.
Kiswahili fasaha.
Aiwa, na kuna Kiswahili kile cha kawaida.
Mm.
Sasa huko kwa Waarabu kule wanasomea vyote.
Mm.
Yani kuna fasaha na amia.
Mm.
Amia ukikutana na watu wa Misri, watu wa Omani, watu wa Sudani, watu mnaelewana hapo.
Ndio mnaelewana.
Ila ukitumia hiki cha Misri ukaongea na Msaudia au Mkatari, mtu wa Katari au Morocco, huenda msielewani kwa sababu anajua fasaha.
Okay. Mm. Okay.
Sisi tumeelewana hapo?
Mm, hapo sasa naanza kukuelewa.
Yaani Kiarabu cha mtu wa Misri na mtu wa Saudi Arabia wakiongea hawa wawili huenda wasielewani ingawa ni lugha hii.
Mm. Mm. Moja.
Ya, kwa sababu huyu anaongea Kiarabu fasaha Msaudia na Mwarabu anaongea Kiarabu ambacho nini, Misri anaongea Kiarabu ambacho ni amia.
Mm. Mm.
Ambacho ya zote nimepiga na vyeti ninavyo vya lugha mbili tofauti.
Kwa wewe hivyo vyote unaviongea. Haujafikiria kutafuta kazi? Siku na Waarabu ambao wanakuja Tanzania hawajui Kiswahili wala English?
Brother, ni vizuri pia umeniuliza hiyo kitu.
Mm.
Kwa nchi yetu na imani, unajua kwamba hamna kitu bila connection kwa Tanzania yetu.
Mm. Mm.
Watanzania ni watu ambao kidogo ili ufikie malengo labda kidogo utafute mtu wa kupiga push yani.
Mm.
Yeah. Wakipatikana nafasi zikipatikana, vijana tupo mtaani na sio mimi tu, huenda wapo wengi zaidi ya mimi.
Ambao mlisoma wote.
Yeah, lakini sasa watajua.
Mm.
Lakini pia ambacho tunabidi tukijue, watu wamekuwa wakijua hizi lugha kama Arabiki, wamekuwa wengi, akishajua anatafuta, hawajishughulishi masuala ya kisanaa, anawaka labda akachukue zake, labda akafanya kazi ya msikitini kule, labda akawe ni shekhe wa kituo fulani, labda ila kuna wengi wana vipaji.
Mm. Mm.
Sasa kama mimi hapa ni kwamba Mungu kanijalia hata tu kucheza mpira, yani ni mtu ambaye nimezaliwa na upenda mpira, najua kucheza, ya anacheza, lakini pia najua kuutangaza, iwe kwa Kiswahili ama kwa Kiarabu.
Mm. Ah, na unacheza pia. Mm.
Yani ninaposema kwa Kiswahili na utangaza na bro, unaposema kutangaza ni sijui subhanallah, chini sema ya
Ah, sawa, ngoja kwanza. Subiri, subiri kwanza. Kwanza ulipofika tu kuanza kuzungumza huko. Kwa hiyo wewe bwana ni shehe, ila hujaamua tu kutafuta msikiti au
Niseme hivyo mimi kwa sababu tukisema ni ndio cheti cha ushehe ninacho.
Ni shehe fulani. Mpaka una cheti pia cha ushehe.
Ya, ninacho, lakini sitaki ya mambo, yani masuala ya kuja misikitini kwa sababu kule kuna
Kwa nini hautaki kwanza bado ushehe? Kwa sababu umri unahisi umri una ujana bado mwingi au
ukiangalia sio ujana mwingi, ukiangalia mimi bado ni mdogo, kiumri bado ni mdogo, lakini pia hizi kazi za huku ushehe, ndugu yangu, ni kazi ambazo kama ningesema nizitake huenda hata nisingekuja huku. Ningekuwa yani mpaka kipindi mimi nasoma tayari nishaandaliwa kituo, tunakuandalia kituo kipo maalum.
Ah, misikiti iko kibao. Okay.
Na